Unaweza kuniita Mama Kuki. Kwa kifupi, ushawahi kuwa katika situation ambayo mpaka we mwenyewe unajikuta kwamba sasa nimezaliwa upya? Kiukweli industry ya filamu inaenda kurudi upya. Nikisema kurudi, ukweli kabisa kwamba hapa katikati tulifeli kama alivyosema Ray. Kufeli kwetu ni kama kufeli maisha ambayo wewe mzazi wako au mtu yoyote wa karibu yako anaweza kwamba alikuwa na maisha fulani, baadaye akateleza, akajipanga upya, akarudi. Na sisi kama binadamu ni ukweli tuliteleza, lakini sasa tumeamka na Swahiliflix imekuja kutuamsha upya. So kitu ambacho tunakitegemea ni ushirikiano wetu sisi na nyinyi, kwa sababu sisi tunaamini bila nyinyi hatuwezi kufanya kitu. Sio nyinyi tu, hata wananchi, hata familia za Afrika, familia hata huko nje, zote zinategemeana na sisi.
Nachoka huku babu.
Kazi zetu tukileta, wao wakitupokea vizuri, basi na sisi ndio pale tunapoinuka vizuri.
Sasa mimi si ninachoka huku babu.
Kwa hiyo Swahiliflix ni kitu ambacho kinaenda kuzinduliwa tarehe 30, 30, 31 mwezi wa 8. Kikubwa ni kwamba sidhani kama kutakuwa na kuteleza upya. I mean kuteleza tena, kwa sababu mwisho wa siku kitu ambacho tulikuwa tunataka tukifikie ndio sasa hivi tumekifikia. Na ndio maana muda wote mlikuwa mkituuliza kwamba mbona tasnia ya filamu imeanguka, mbona imekufa, labda imeenda na kanumba. Tunajibu tu subirini, mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri ndio haya, na kuanzia tarehe 30, 31 una uwezo wa kusubscribe katika simu yako ya kiganjani, ukatembea na Ray, ukatembea na JB, ukatembea na Batuli, ukatembea na Aunt Ezekiel katika kiganja chako. Movie zetu zote utaziona kupitia Swahiliflix, kwa sababu ndio sehemu pekee sasa hivi tunaweza kumfikia mtu yoyote. Kama mwanzo ambavyo ulikuwa unaweza kununua CD ukaenda kutuangalia nyumbani ukapelekea watoto, sasa hivi basi tunaomba sasa hivi tuhamie kwenye simu zetu, tuhamie kwenye application hiyo ili tuweze kusapotiana katika hili. Mimi naamini katika nyinyi kufikisha ujumbe kwa jamii, basi ndio mafanikio yetu. Thank you so much. Tukutane tarehe 30 katika uzinduzi ambao haujawahi kutokea Tanzania. Thank you.
Mimi kama mnavyonijua naitwa Vincent Kigosi, ama unaweza kuniita Baba Jaden, sasa hivi na mtoto. Kwa ni mfahari pia kujiita baba, sio? Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru waandishi wa habari wote mliokusanyika hapa siku ya leo. Unajua kwa kipindi kirefu sana Watanzania wengi waliokuwa ndani na nje ya nchi walikuwa wanalalamika sana kutokutuona kwamba sasa hivi tuko wapi. Kwa hiyo maisha yanaenda na kubadilika. Kama zamani ilivyokuwa kwamba hatuwezi kwenda mpaka tusome magazeti ama tuangalie TV au redio tusikilize, imekuwa tofauti. Naona sasa hivi kuna blog nyingi sana ambazo watu wanaperuzi tu katika simu na kuweza kuona habari mbalimbali. Na ndio kwa upande wa Bongo Movie ilikuwa tulianza na VHS, tukabadilisha tukaja kwenye VCD, tukaja kwenye DVD. Sasa hiyo platform zinazidi teknolojia inazidi kubadilika kila siku, maisha yanapozidi kuongezeka. Sasa hivi ukitaka kumpata Ray, ukitaka kumpata JB, ukitaka kumpata Chuchu Hans, Steve Nyerere, ni kazi nyepesi sana kuingia tu Swahiliflix na kuweza kutuona humo. Kuna vitu vingi vipya vimekuja, na pia katika huo uzinduzi ambao utafanyika tarehe 30 au tarehe 31 kama alivyosema Steve na wenzangu waliopita kuongea, utakuwa ni uzinduzi wa aina yake, yani haujawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo movie industry ya Tanzania haiwezi kufa, bali ulegalega tu. Kama katika maisha ya kawaida mtu unaweza kuanguka, kujipangusa na kuendelea na maisha kama kawaida. Kwa hiyo niwashukuru sana. Ukitaka kumpata sasa hivi Ray, wewe ingia tu Swahiliflix, bei rahisi sana kama nilivyoambiwa. Kwa hiyo niwashukuru sana, sina mengi ya kuzungumza kwa sababu wenzangu waliopita wamezungumza yote. Mimi nikizungumza nitakuwa narudia tu. Asanteni sana, washukuru kwa kuja hapa nyumbani.
Asante. Tunasogea. Aunt Ezekiel.